Hatua hii ya utiaji saini tunayoishuhudia leo ni utekelezaji wa ahadi za ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, nami niliwaahidi wakazi wa kisiwa cha Pemba kwa nyakati tofauti kuwa miongoni mwa vipaumbele vyangu ni kuifungua Pemba kiuchumi kwa kuifanya kuwa ni kituo mahsusi cha uwekezaji. Katika kufikia hali hiyo, ni lazima kuifungua Pemba kwa kujenga miundombinu ikiwemo ujenzi wa uwanja wa ndege pamoja na uimarishaji wa bandari za Pemba sambamba na ujenzi wa barabara zake. Utiaji saini wa mkataba huu tulioushuhudia hivi punde unakwenda sambamba na utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 iliyodhamiria kuimarisha viwanja vya ndege kwa viwango vya kimataifa. Uwanja wa ndege wa Pemba utakapomalizika utafikia hadhi ya uwanja wa kimataifa.